Hiyo anaitikia tu katika ugonjwa, katika ugonjwa, katika afya, katika afya. Akienda akiharisha, unashangaa huyu mmoja anakuja anasema hamna, huyu sio mwenzangu, anaharisha wiki ya pili pia anaharisha mfululizo. Sasa aende wapi na wewe ulisha hapa? Na hiki kiapo nacho, zaka na sadaka vinasemwa kwa wakati mmoja, na mtu anainua mkono wake juu anasema ndio, nakubali. Wengine wanasema nakubali, naamini, nakubali, naamini, nakubali, naamini. Akisogea mbele kidogo anasema nitatoa zaka tu. Nafikiri Mungu naye, nafikiri hata Mungu naye atanielewa hili. Unajua ada za watoto zimekuwa nyingi sana, kwa hivyo nafikiri Mungu atalifikiria hili jambo. Si ni kama yule kijana ambaye niliwaambia alikuwa anafanya fanya zinaa na hivi, tulipomuona kijana kwamba kwa nini anafanya hivi, akasema well, I think God will have to consider this. Ataconsider kwamba wewe ni wa hukumu, na amesha consider tayari. Yaani anafanya dhambi, nafikiri Mungu. Kuna mzee mmoja naye alikuwa anaoa mke wa pili, wa tatu na hivi, na amesikia habari za Yesu Kristo na hivi, ameelewa kabisa, lakini baadaye akasema najua Mungu hawezi kunihukumu. Mungu ana huruma sana. Nimesikia habari zake mlizonifundisha, ana huruma sana. Mimi nitakuwa na wake zangu watatu wanne, lakini saa Mungu atakapokuja atanichukua kidogo pembeni wakati wengine wanaanza kwenda mbinguni, na alafu tutakaa kidogo pembeni, tuchemba kidogo, kwa kuwa chemba koti. Ataniambia kwa nini ulifanya hivi, ulikuwa unaoa sana, na nitajitetea kidogo pale kwamba niliona hawa wadada wako wengi, kwa hiyo nikaona niwasaidie tu, kwa hiyo sikuwa na nia mbaya. Na baadaye Mungu atanichapa viboko vitatu, chwa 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 chwa, alafu ananiambia kimbia, nenda ukawahi wenzako kule, alafu nitakimbia na nitajiunga na wenzangu, tunaenda mbinguni. Yaani mzee anajifariji kwamba ataishi vyovyote na watamalizana katika ile kesi siku ile, maana hata Mungu ana huruma sana. Viapo. Namba tatu. Namba tatu ni viapo, ahadi za ubatizo tulizozifanya siku ile. Namba nne, kila kimoja kina kazi yake. Unapotoa kimoja unazuia kazi ya kingine isifanyike. Jambo la tano, tofauti kati ya zaka na sadaka na kufanana kwake hudai vyote kutolewa kwa Bwana Mungu. Zaka, tofauti zake. Zaka hupatikana kwa kuhesabiwa. Unajua zaka ni mahesabu tu. Nilikwenda kule Tanga, mzee mmoja huyu wa Kimasai ana kawaida ya kutoa ng'ombe zake zaka kila mwaka. Kwa hivyo ilikuwa saa ya kutoa, akatuita tukaenda pale. Kwa hivyo kinachofanyika pale, ng'ombe wa kwanza anatoka, na hesabu 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ile 10 ni zaka. Ni mahesabu tu. Ni mahesabu tu. Kwa hiyo mnaanza tena 1 2 3 4 5 6 7 10 zaka, zaka. Kwamba ni ndogo sawa sawa, kwamba ni kubwa sawa sawa, kwamba ni dume sawa sawa, kwamba ni kadogo sawa sawa. Ni mahesabu, ni ya 10 zaka. Kwa hiyo utoaji wa zaka hupatikana kwa hesabu. Sadaka hupatikana kwa kuchaguliwa iliyo bora, nzuri, kamilifu, isiyo na ulemavu wa namna yoyote. Sadaka huchaguliwa. Zaka hutolewa mara baada ya mapato. Sadaka hutengwa baada ya zaka kuwekwa kando. Zaka hutumika kwa wahudumu wa injili peke yake. Zaka hutumika kwa wahudumu wa injili peke yake. Sadaka hutumika kwa huduma zingine zaidi ya hizo. Sadaka ndiyo hii inanunua microphone. Sadaka ndiyo ile inaweka betri. Sadaka ndiyo ile ambayo inaleta kiti ulichokalia. Sadaka ndiyo ile ya huduma zote za hekaluni. Sadaka ndiyo ile inasababisha kunakuwa na ua zuri hapa. Simseme amina. Simseme amina. Sadaka inasababisha kunakuwa na ua zuri hapa. Kwa Kwa hivyo ikiwa hutoi sadaka mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, na unadai wewe ni Mkristo na umebatizwa, hufai kuangalia hili ua na kupendezwa nalo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Epusha macho yako hapo, maana hii ni sadaka. Kuna mtu alitoa sadaka, ua likapatikana. Kuna mtu alitoa sadaka, meza ikawekwa hapa. Kuna mtu alitoa sadaka na kiti kikawepo. Kuna mtu alitoa sadaka. Kuna mtu aliyetoa sadaka, na huyo mtu ni mtu ametoa sadaka yake kwa Mwenyezi Mungu. Maana unayempa sadaka, unayempa zaka ni Mwenyezi Mungu. Wale tuliokuwa nao tulisema fedha ina maneno mengi sana. Ukitoa pesa, ukipanda basi ukasafiri, kile unachotoa, yale malipo unayotoa, zile fedha unazotoa zinaitwa nauli. Lakini ukienda shuleni, zile fedha unazotoa zinaitwa ada. Lakini ukikutana na polisi njiani akakupiga faini kwa sababu ya chochote katika gari lako, akachukua fedha akakuandikia risiti, inaitwaje? Lakini kama mtazunguka nyuma ya gari ukampa hela, ile hela inaitwaje? Unaona? Lakini ukienda ukichukua nyumba, ukaishi ndani ya nyumba, ukampa yule mwenye nyumba fedha, inaitwaje? Unaona? Ni tofauti. Lakini ukienda ukampenda binti wa watu, na wewe ni kijana hujaoa, wakakwambia lete kitu, kile kitu kinaitwaje? Mahari. Lakini ukija kanisani, kile kitu kina majina mawili, kinaitwa nini? Full stop. Kimsingi mimi nashawishika sana kwamba kanisani hatuna michango. Michango ni lugha tunakopa kule nje, michango, kwa sababu ndio lugha inayozoeleka. Lakini kanisani unatoa zaka na sadaka. Kila unachotoa ni sadaka kanisani. Ukitoa kwa ajili ya kumsaidia mhitaji, sadaka. Na ndio maana tunasisitiza kwamba kitolewe kwa staili ya Mungu, sio staili ya kibinadamu. Staili ya kibinadamu utaniambia ipi hiyo? Hasa wanaijua vizuri, na TUCASA wanajua vizuri, wanafunzi wanajua vizuri. Wakati wanapofanya mikutano yao, wana kitu wanaita jenga asa. Sijui kama huku kwenye vyuo pia mnavyo hivyo vitu. Hivi chuo, si kuna chuo hapa? Chuo mna kile chama chenu kile. Kuna nyakati za mikutano. Kuna wakati wa mikutano kunafanyika promotion fulani ya kupata fedha za kusaidia kile chama, wale viongozi kufanya kazi. Style zinazotumika mara nyingi ni za kipagani. Wanaleta keki na wanaweka pale keki na wanasema sasa hii keki hapa ukimlisha mtu unatoa pesa. Kwa hivyo unasema namlisha mzee wa kanisa keki kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo mzee wa kanisa anakula keki. Mzee wa kanisa anakula keki, unatoa elfu ngapi? 5. Kwa kuwa ni kazi ya kikanisa, haijakaa vizuri hiyo. Hiyo haijakaa vizuri. Haijakaa vizuri kwa sababu sio staili ya kanisa. Staili ya kanisa ni zaka na sadaka, na kuna namna yake ya kutoa, ni kushughulika na moyo. Moyo ukiguswa, mtu atatoa. Hitaji lasema, linaelezwa na mtu anatoa sadaka. Kanisani hatutoi, hatufanyi harambee. Ni lugha zinatukosa ama sisi tunazikosa. Sijui sisi ndio tunazikosa lugha ama zenyewe ndio zinatukosa sisi. Kuna Waswahili wanaosema lugha imenikosa. Kanisani tufuate taratibu za kanisa kutoa zaka na sadaka. Nasisitiza sana hili kwa sababu ni moja ya majambo ambayo yanatuharibikia. Sadaka inachaguliwa tena nzuri, bora, nono, lakini inafanyika hivyo baada ya kutoa zaka. Jinsi vinavyofanana.
Hurudishwa na kutolewa kwa Bwana. Vyote hudaiwa kuwa vimeibiwa. Usipotoa, Bwana anasema umekwiba, wewe mwizi. Vyote vina baraka kwa mtoaji, vyote vina laana kwa yule anayezuia. Vyote hutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Vyote vimeamriwa vitolewe na Bwana Mungu mwenyewe. Ni muhimu sana kuzingatia vile inavyopaswa kufanyika. Tunazingatia kwamba kila kimoja, zaka na sadaka zina kanuni na maana yake na vina tofauti zake, lakini zaka hurudishwa wakati sadaka hutolewa. Sita, maana ya zaka na maana ya sadaka huvifunga vyote viwili, zaka na sadaka. Zaka utii wetu kwa Mungu wa mbinguni, lakini sadaka ni upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu. Saba. Roho Mtakatifu wa Mungu humwongoza muumini kwa kweli zote. Hawezi kumwongoza muumini kwa ukweli mmoja na kuacha kumwongoza kwa ukweli mwingine. Kwa kawaida Roho wa Mungu anamuongoza mtu kwa kweli zote, si ukweli mmoja na mwingine, hapana. Nabii wa Mungu anasema fungu hili lisitumiwe kwa vyovyote kwa matumizi mengine, bali litengwe kwa kufanyia huduma ya Injili. Baada ya kutenga zaka, ndipo sadaka, matoleo mengine yapate kutengwa kwa kadiri ya kufanikiwa kwa mtu. Nataka niharakishe kidogo. Namba 8. Mpango wa kutekeleza utume wa kanisa la Masalio umewekwa na zaka na sadaka pamoja katika utaratibu unaokubalika katika neno la Mungu. Mgawanyo wa matoleo ya sadaka kwa mujibu wa kanuni na sera za kanisa ni kama hivi ifuatavyo. Kanisa mahalia linabaki na asilimia ngapi? 46 kwa Tanzania, eh? 40 kwa conference hii. 40 kwa conference hii. Hapa ni nini kinafanyika? Mahitaji yote katika kanisa yanatakiwa yatoke hapo. Meza ya Bwana, uinjilisti ni sadaka. Okay? Redio inachukua asilimia ngapi? 4. Mahitaji ya mitambo. Hapa ni redio na television. Mahitaji ya mitambo, vifaa, wafanyakazi, malipo yao na kadhalika na kadhalika, vinavyohusiana na vyombo vyetu vya habari ni 4%. 6% inatolewa kwa ajili ya nini? Elimu katika conference yetu. Lakini zile sadaka inayokwenda conference ni 20%. Kwa ajili ya nini ile sadaka inaenda conference? Malipo kwa wasio wachungaji, mahitaji ya kiofisi, malipo ya umeme na kadhalika na kadhalika. Union inakwenda 5%. Malipo kwa wasio wachungaji. Kule union pia kuna watu ambao sio wachungaji. Malipo kwa wasio wachungaji, safari za watumishi, ukarabati wa nyumba, kodi za nyumba za watumishi na kadhalika na kadhalika. Division inakwenda 20%. Gharama za mikutano ya kanisa, shughuli za utume wa kanisa na mambo mengine na miradi maalum ulimwenguni. Jumla unapata 100% ya sadaka. Zaka haigawani. Zaka inaenda yote, na ndiyo inayofanya tuendelee kuwa na wachungaji katika sehemu mbalimbali za kazi, katika maeneo mbalimbali kwa ngazi zote, kuanzia General Conference mpaka katika kanisa mahalia. Baada ya kusema haya, niseme ya kwamba Hawa ni ndugu pacha tangu milele hata milele, zaka na sadaka. Usitoe kimoja ukaacha kimoja. Kwa kufanya hivyo unahafifisha kazi ya Mungu, lakini kwa kuvitoa vyote unafanya kazi ya Mungu ifanikiwe. Hatari ni hii, hii kazi ni lazima ifanikiwe. Sasa ikiwa wewe hutakuwa miongoni mwa walioshiriki kuifanikisha, utaaibika, maana yenyewe lazima ifanikiwe tena kwa 100%. Ni afadhali sasa ujiunge upande wa kufanya, ili itakapofanikiwa uwe sehemu ya mafanikio hayo, maana haina mpango wa kushindwa. Unajua, unaweza ukakatisha tamaa ukafanya kitu ambacho ukasema mimi sifanyi kitu ambacho unajua kitashindwa. Hiki hakishindwi. Mwasisi wake hana historia ya kushindwa. Hana mahali alipowahi kushindwa katika maisha. Hana popote ambapo amewahi kushindwa. Ni afadhali ujiunge upande wake, maana lazima ashinde. Ukitoa vema ni kwa faida yako, usipotoa yeye atashinda tu. Wewe ndiye utakayeaibika, yeye atashinda tu, maana miradi yake haijui kushindwa. Unajua nikwambie, wakati watu wanaotoa zaka ni asilimia chini ya 33, ni chini ya asilimia 33 wanatoa zaka, lakini kanisa linaendelea mbele. Sasa basi ujiulize kwamba yani hata watu wamedorora, wamedorora, lakini kanisa linaenda. Kwa mimi ninaona kwamba ni afadhali kujiunga na huu mpango, maana ni mpango wa Mungu, na alafu hana mpango wa kushindwa. Maana ingekuwa nikiacha na yeye anakwama, ningesema afadhali nimkwamishe ili tutakaa vizuri, tuongee tena kama tunaweza tukareview mipango, tukaangalia tena upya kwamba huu mpango haujakaa vizuri, kwa hiyo turekebishe. Lakini kautoa mpango alafu hana mpango wa kushindwa. Ukitoa vema faida yako, usipotoa vema kazi inasonga mbele. Mimi naona afadhali kujiunga na huu mpango. Naona afadhali kujiunga na huu mpango. Jamani, mimi naona afadhali kujiunga na huu mpango. Jamani, mimi naona afadhali kujiunga na huu nini? Mpango. Maana mpango wake hauna mpango wa kushindwa, hashindwi wakati wowote, hajawahi kushindwa, hatashindwa, na kwa hiyo mpango wake ni mbele kwa mbele. Lakini ukitoa vema utashinda pamoja nao. Usipotoa wewe ndiye utakayeshindwa, mpango wake haushindwi. Siku moja niliwaambia marafiki hivi, ukidhani kazi ya Mungu itakwama ama ukidhani inatembea kazi ya Mungu kwa sababu yako, hebu acha kufanya uone kama kazi haitafanyika. Na zaidi ya hapo, kuna watu hata wanafikiri mimi nisipokuwa mzee wa kanisa, kanisa hili litadorora na litaweza kwenda. Unajua kanisa hili ni kwa sababu yangu tu, unajua mimi ndiye ninasimamia kanisa hili, mipango yote ya kanisa hili. Kanisa bila mimi haliendi, ni mimi. Usilogwe kufikiri hivyo. Ukitaka ujue kwamba hili kanisa halishindwi, kufa uone. We kufa tu, alafu uone kwamba hii kanisa imekufa na yenyewe. Yaani wewe unakufa, kanisa inaendelea. Uweza mimi ni mchungaji, mimi ndio mchungaji, sijachunga vizuri, lakini unajua mimi ndiye mchungaji bora. Mimi ndiye mzee bora. Mzee, wako wazee ambao wazee wanaojua kufanya matangazo vizuri. Matangazo ya leo, tangazo la kwanza, tangazo la pili, Mungu awabariki. Na hata akitembea unaona kabisa mwendo wa mzee wa kanisa. Najua wazee wa kanisa wana mwendo wao, mwendo wa wazee wa kanisa, na kwa hivyo anakwenda pale na ni mzee wa kanisa. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Utafikiri anaanza kupaa kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Yaani sauti ina upako. Lakini nataka kukuambia, fanya yote ufanyayo kwa utukufu wa Mungu, lakini ukidhani wewe ndiyo sababu ya kanisa kufanikiwa, umekosea. Sitoi sasa mimi kama ni zaka, sitoi sasa.
Kuna mmoja akafika mahali fulani akasema mimi sitoi zaka maana ukitoa wachungaji wanakuwa na vitambi. Bahati nzuri mimi sina kitambi, Bwana asifiwe. Yaani utoe usitoe, wewe ndiye utakayefeli, lakini mpango wake utafanikiwa. Ni afadhali tujifunze kutoa, maana katika kutoa kuna faida katika kutoa, lakini usipotoa hakuna faida yoyote. Usipotoa wakati mwingine, usipofanya kazi ya Mungu yoyote tu, hata tu matoleo. Kuna jamaa mmoja alikuwa mshiriki wangu kanisa moja, niliwahi kuchunga, aliwahi kuwa mzee wa kanisa na ni mzee mwenye mipango mizuri sana, mzee anayeongoza vizuri sana, mzee ambaye hupati cha kumlaumu. Lakini huyu mzee akachaguliwa kuwa mzee, akasema, alikuwa ni mwalimu, akasema mwaka huu sitashika uzee. Lakini baraza likaona anafaa kuwa mzee mwaka ule, akasema sishiki uzee, maana mwaka wa jana na miaka miwili hivi alikuwa amepumzika, sasa amechaguliwa tena uzee, akasema sishiki. Wakaniambia, mchungaji, tunaomba umfuate huyu mzee uongee naye. Nikamfuata, nikamwambia, bwana, yaonekana watu wa Mungu wameongozwa na Roho wa Mungu kwamba wewe wafaa kuwa kiongozi mwaka huu. Akaniambia, pastor, na mpango wa nataka kureceive mitihani, nataka kujisomea, kwa hivyo nitakuwa busy sana mwaka huu, kwa hiyo samahani sana pastor, labda mwaka mwingine, lakini kwa sasa niko busy kidogo. Nikamwacha. Ngoja nikwambie, ilipofika Januari yule mzee akaugua. Akaugua, zahanati zikashindwa. Ugonjwa wake ukazidi zahanati, ukazidi vituo vya afya, akapelekwa hospitali KCMC, hospitali ya rufaa. Mzee akabadilika sura, ngozi yake ikabadilika, akawa kama kijani kijani hivi. Mzee akaharisha vya kutosha, lakini hakufa. Mwezi Novemba tena tukiwa tumekwenda kumuona pale hospitali, akiwa amelala kwenye kitanda chake, yeye na kitanda huwezi kutofautisha, huoni mtu alipo, blanketi na yeye, jua ni kali, lakini amejifunika blanketi na huoni kama mwili uko wapi, maana yuko tu level moja na godoro. Sasa pastor, shavu yamebonyea. Pastor, hapo kanisani anameza mate. No, mwisho huu wa mwaka kama kuna kazi kokote kutokea, mkinipa kazi nitafanya. Yaani katika mawazo ya kibinadamu ni yule ambaye unaomba kwa sababu sasa pastor inabidi umuombee, lakini unaona kama vile mapenzi ya Mungu, kama vile, si unaelewa? Unaelewa? Unajua kuna saa unafika mahali unasema kama vile hapa mapenzi ya Mungu huyu sasa. Lakini sasa ndugu zako wanataka uombe, kwa hiyo inabidi tu uombe, in spite of yourself unaomba tu sasa, Mungu sasa angalia sasa huyu sasa, angalia sasa, mponye sasa, lakini sio kama tutakavyo sisi. Ila mapenzi yako yatimie, maana unatengeneza na mechanism ya kutokea kwamba hii kitu isipotokea ni mapenzi ya Mungu. Tunaanza kuomba, tunamaliza kuomba, sema amina, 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 tunaondoka tunaenda. Yule jamaa akapona. Akapona, hata hamwezi kusema amina. Sasa kama hata amina mpaka promotion je zake. Yule jamaa akapona. Sasa wewe umeanza kunielewa. Yule jamaa akapona. Alipopona, kila kazi anayopewa kanisani anafanya. Kila kazi. Kila kazi. Mwaka mwingine mkimpa ushemasi anafanya. Mkimwambia leo uwe mzee wa kanisa anafanya. Mkimwambia leo utakuwa mpokeaji wageni pale mlangoni, anawapokea kwa tabasamu kubwa hujapata kuona. Hata sijui ameenda wapi tuition ya kutabasamu. Mkimwambia leo wewe ni msafishaji wa choo, anasafisha choo kwa furaha na amani. Tena Angalia kazi inafanyikaje. Ukipita karibu na choo unasikia siku ya Ijumaa, unasikia kazi yangu ikisha na pendeka. Anapeleka. Hata kuna wale watu ambao katika vyuo vyetu vya Kiafrika hawajui kuweka mambo sawa sawa pale, yeye anapeleka, lakini anaimba kazi yangu ikisha na anaweka maji, anasafisha, na yani anafanya kazi yake ikamilike kwa uzuri, maana amegundua hakuna chochote cha faida duniani humu bila Mungu. Na ana afya nzuri. Hata juzi nilikutana naye akaniambia, Pastor, unajua mtoto wangu hapa, huyu yule mwingine tayari alishamaliza chuo kikuu, huyu tayari ameingia chuo kikuu, sasa kuna huyu mwingine naye hapa yuko ndio anamaliza form 4, huyu ndio wa mwisho. Maana tuliachana kwa miaka kadhaa baada ya lile tukio na baada ya kuanza kubadilika, ule mwaka aliporudi. Nataka kukuambia yule mzee katika akili ya kawaida ya kibinadamu alikuwa wakufa, lakini Mungu akampa kanafasi karehema ili afanye kazi ya Mungu. Lakini nataka kukuambia, nataka kukusihi, nataka kukuomba, nataka kukuagiza, usisubiri mpaka uharishe. Hamjanielewa baba? Usisubiri mpaka uharishe. Maana kuna watu wanasubiri mpaka ameharisha kabisa bila breki, ndio anasema anataka kufanya kazi ya Mungu. Usingojee kuharisha, fanya ukiwa na afya. Unajua, ngoja niwaambie, mimi niliangalia maisha yule bwana jinsi alivyoenda wakati ule, nikasema kwa kweli Mungu ana huruma sana. Maana mimi kwa mtu ambaye amekuwa mkaidi kiasi kile, ningemwacha apitilize, lakini Mungu akamrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio maana yeye ni Mungu. Mungu akamrudisha. Mungu akamrudisha na akarudi na akarekebisha mambo kwa viwango vya juu. Hujapata kuona. Mkisema saa 2 ni kikao, saa 2 ameshafika kasoro, yuko pale tayari anasubiria kikao, anasubiria kikao. Anasema wajumbe wengine hawajafika, lakini wala halaumu laumu, wala halaumu laumu, maana kuna wengine akiwahi tayari imeshakuwa noma. Pastor, uko wapi sasa? Mimi nishafika hapa kabisa. Mimi nimefika hapa kabisa sasa. Hii ni kazi ya Mungu, nimefika hapa. Yaani ni mchokonozi, yaani anakosesha raha wengine. Wakija kama kuna kikao kimoja tulifika, kunakuwa na chai pale kabla ya kikao. Unajua watu wa Mungu wako vizuri, wakati mwingine wanatengeneza mambo vizuri. Kwa hiyo kuna chai pale kabla ya kikao. Wale waliochelewa, anasema waliochelewa wasinywe chai. Shenzi kabisa. Hawajali kazi ya Mungu. Lakini Mungu yeye ni mvumilivu. Wanadamu akiweka mambo sawa kidogo, akidhani ameweka sawa kidogo, anakuwa na kiburi, anakuwa na ulimbukeni. Hamjaona ninyi watu? Kuna watu wamefanya matengenezo akaacha kula nyama, watu hawaishi sasa. Mchungaji anakula nyama, mchungaji anakula nyama jamani, kwa sababu tu yeye kaacha nyama. Kuna kajamaa fulani kalimsumbua mchungaji mtaa mmoja kwa sababu kameacha kula nyama, lakini kenyewe ni kazizi. Sasa kameacha nyama alafu ni kazizi. Sasa kamefanya nini? Nyama hali. Na anasema ujumbe wa malaika watatu, pastor wetu hafai, sijui nini. Anasema mpaka anaambia conference, maana yeye anakula nyama. Yaani katengeneza jambo moja, sasa wengine wote ni wachafu, najisi. Najisi. Tengeneza na uendelee kumtegemea Mungu. Nilishangaa sana niliposoma Counsels on Diet and Food, anasema ukila madhara ya maziwa yaliyowekwa sukari ni mabaya zaidi kuliko nyama. Nikashangaa sana. Nikashangaa sana. Maana sema yanafanya yana shida kweli. Counsels on Diet and Food. Mashauri ya Ellen G. White. Anasema ina madhara makubwa zaidi. Lakini angalia, mtu anaweza kuwa hali nyama lakini maziwa anaweka sukari. Lakini anamuona mwenzake hafai. Sina maana kwamba tusifanye matengenezo, lakini unapoanza kutoa zaka usianze. Kuna wakati fulani nilikuwa nachunga kanisa moja, jamaa mmoja tumefanya uchaguzi, amechaguliwa kuwa mkuu wa wakili, Akaanza kupita mtaani kuambia watu, mimi nimechaguliwa kwa sababu mimi natoa zaka kwa uaminifu, mimi niko kwenye jicho la kanisa, mimi nipo. Na nikapata habari kabla ya Jumamosi. Nikapata habari kwamba yule jamaa anatamba kwamba yeye ni kwa sababu anatoa. Siku ya Jumamosi alishangaa na roho yake. Saa ya kutangaza akashangaa jina lake hatulihitaji tena kwenye mkuo wa kile. Tumemtoa, tumemweka benchi kwanza. Maana anatoa zaka lakini ana kiburi. Anasema mimi tu ndio ninayetoa zaka. Unajua tuko kama watatu kwenye kanisa letu. Sisi ndio tunaotoa zaka. Sisi sasa ndio, yani yeye ndio mwenye nafasi ya kwanza kule mbinguni. Wengine hawaendi. Kama kale kasalamu kale kasalamu kanasema kwenye shule ya Sabato, ila hapa akasema. Nashukuru mwalimu hapa akasema. Maana yeye haendi. Kanasemaje? Asikucheleweshe. Maana yeye haendi. Kwa hiyo unataka kwenda peke yako. Nani alikwambia yeye haendi? Umetumia juhudi gani? Umefanya mbinu gani? Umefanya uinjilisti kiasi gani? Umemwombea kiasi gani? Mpaka sasa wewe umesema huyo haendi, mimi ndiye naenda. Mimi kale kasalamu sikapendi. Sijui kalianzaanzaje. Hii kalianza mahali fulani. Unajua kuna visalamu vinaanza vingine mpaka unashangaa kwamba hivi aliyeanzisha naye alifikiria nini. Kuna mahali nikakuta jamaa anasimama sema msabato, kuvaa suti na tai. Tutoe zaka. Tutoe zaka. Tutoe sadaka. Haitapita muda mrefu tutaenda nyumbani. Haitapita muda mrefu. Hii miradi na kazi za Mungu tunazofanya hapa duniani zitakamilika, tutaenda wapi? Usipotoa bado atamaliza kazi yake. Kwa hiyo hasara itakuwa kwako. Vijana wa siku hizi wanasema itakula kwako. Maana kazi yake lazima ikamilike. Ingekuwa atashindwa, ingekuwa afadhali kwamba nimemkwamisha. Lakini huwezi kumkwamisha Mungu. Mradi wake haushindwi. Yeye hana historia ya kushindwa. Anachotaka utoe, uwe na ubia naye, uwe na haya ni mahusiano. Ndio maana mtu asiyetoa hafutu ushirika. Ni mahusiano ya ndani kati ya mtu na Mungu. Interpersonal relationship between a person and God. Interpersonal relationship. Kwa hiyo hafutu ushirika, lakini si unajifuta tu mwenyewe huko mbinguni. Kule mbinguni tu unafuta. Unajua unaweza kufanya dhambi ukadhani uko salama, lakini kule mbinguni wamefanyaje? Wamefuta. Mimi nataka ninyi wote msifutwe. Wote msifutwe. Kwa sababu mkifutwa, Pastor Warito na mimi tutakuwa tumepata hasara kwa wachungaji wa watu ambao hawaendi. Wote ninyi nataka muende mbinguni. Lakini ukitoa unapata ulinzi wa Mungu kwa 100%. Wakati fulani nimesema nilikuwa nafanya nyumba la maombi mahali. Kuna jamaa huyu alikuwa anakuja kila siku anakaa nyuma pale. Kumbe bana huyu jamaa alikuwa mchawi bwana. Na akashawishika kwamba ni vizuri aniloge. Na kumbe akaniloga. Lakini mimi nilifundishwa kwamba ukiwa Mkristo hakuna uchawi unaokushika. Si mseme amina. Na niliamini hivyo. Kwa sikujua kwamba yule bwana aliniloga. Hiyo ndio mara pekee moja ninayofahamu kwamba nililogwa pastor. Niliambiwa kwamba nililogwa. Siku ya Ijumaa akaja analia. Anapiga kelele kama amepagawa. Akaniambia pastor, akaniambia Pastor Anthony Mmamba, Pastor Anthony Mmamba, wewe ni mwanaume. Nikamwambia eh. Ah, sio kihivyo. Wewe ni mwanaume. Nikamwambia si hata mama alijua alizaa katoto ka kiume. Sio hivyo. Nikamwambia vipi? Akaniambia juma hili tulikoroga ufe. Tunashangaa hujafa. Nikamwambia asante sana.
I'm too busy to die. Na kazi za kufanya, kwa hiyo sifi sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna majukumu sijayatekeleza. Kuna mambo sijamaliza. Kwa hiyo sifi sasa. Maana niko na shughuli za kufanya. Unajua kweli nikwambie, kama huna cha kufanya ni sawa sawa ukifa. Kama huna cha kufanya. Unajua kweli nikwambie, maandiko wanasaikolojia wanasema hatua ya kwanza ya kufa ni kukataa kufa. Ndio maana watu wanakimbia wanaenda hospitali, anatafuta mizizi ili asifanyeje? Asife. Hatua zikisogea sogea, unakuta mtu anakubali kufa. Akikubali kufa, ndio yule unasikia mzee anasema, iteni wanangu, wanangu, wewe utaangalia ile shamba hapa, wewe utaangalia ile nyumba pale, mimi sasa nakufa. Wengi wakifikia hatua hiyo anakufa kikweli kweli, kwa sababu ameshakubali kufa. Kwa hiyo nikamwambia yule jamaa, ni kweli mimi saa hii sina mpango wa kufa. Simama sasa, ningekufa ingekuwa hasara, maana nisingekuona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisingekuona wewe, ningekosa na fursa ya kuona mtu wa maana kama wewe. Ningekufa kufa saa ile eti amenioga na kufa, na akaniambia kweli nimeona, nimeona, nikamwambia ndio. Nadhani hakuniloga tena, maana aligundua mimi ni ulogi free, nina ulogi proof. Ukiniloga ulogi wako unakurudia mwenyewe. Kwa hivyo nataka kuambia, ili tupate ulinzi wa Mwenyezi Mungu kwa 100%, hebu tujitoe kwake, tutoe mioyo yetu kwake, tutoe mali zetu kwake, tutoe maisha yetu kwake, tutoe karama zetu kwake, tutoe muda aliyotupatia na vipawa aliyotupatia, tumpatie. Na nataka kuambia namna bora ya kufanya vipawa vyako ukijumlisha muda Mungu aliyokupatia ni fedha. Ni fedha. Hiyo fedha mpatie. Na fedha ni maisha. Na maisha, unapotoa zaka na sadaka, unatoa sehemu ya maisha yako. Ndio maana hata mtu anasafiri lakini kila saa anashikashika wallet iko wapi? Wallet iko wapi? Kwa sababu ni maisha yake. Kula kwake, kulala kwake kupo katika wallet yake. Kwa hivyo anahangaika maana ndio maisha yake. Ndio maana watu wengi wanaogopa kutoa zaka na sadaka, maana wanadhani watakufa. Nataka nikwambie, ukitoa zaka na sadaka hutakufa. Wengine wanaogopa akitoa mtoto hatasoma. Nataka nikwambie, ukitoa ndipo utasomesha. Lakini ukitumia zaka kumsomesha ndipo atafeli. Maana sasa umetumia hata sio ya kwako. Hakuna hata baraka wa Mwenyezi Mungu. Hata huna ujasiri wa kumwambia Mungu nisaidie nifaulu, maana umekula vya Mungu. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Bwana wabariki, tuwe waaminifu mpaka atakapokuja katika jina lake Yesu. Amen. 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 Kama kuna